Kusoma maandiko ya Biblia kwa kukariri, tukianza na vitabu viwili vya utangulizi. Katika kitabu cha Habakuki sura ya 3 mstari wa 2 nasema, He Bwana, nimesikia habari zako nami naogopa. He Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka, katikati ya miaka tangaza habari yako. Katika hukumu, katika hukumu kumbuka rehema. Haleluya. Tukienda katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 2 mstari wa 3 nasema, tulivyozunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini. Haleluya. Basi ndani ya miaka 13 hii tunapotembea na kitabu chetu cha Matendo, fungua kitabu cha Matendo sura ya 16, tutasoma mstari wa kwanza hadi wa 40. Kama umefika ili twende kwa pamoja, sema amina. Biblia inasema mstari wa kwanza Matendo 16, basi hakafika Derbe na Listra, na hapo palikuwa na mwanafunzi mmoja jina lake Timotheo, mwana wa mwanamke Myahudi aliyeamini, lakini babaye alikuwa Myunani. Mtu huyo alishuhudiwa vema na ndugu waliokaa Listra na Ikonio. Paulo akamtaka afatane naye, akamtwaa akamtahiri kwa ajili ya Wayahudi waliokuwa pande zile, kwa maana wote walijua ya kuwa babaye ni Myunani. Basi wakapita kati ya miji, wakawapa amri zilizoamriwa na wazee na mitume walioko Yerusalemu ili wazishike. Makanisa yakatiwa nguvu katika ile imani, hesabu yao ikaongezeka kila siku. Wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia, wakakatazwa na Roho Mtakatifu wasilihubiri neno katika Asia. Wakafika kukabili Misia, wakajaribu Bithinia, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa. Wakapita Misia, wakateremkia Troa. Paulo akatokewa na maono usiku, akamwona mtu wa Makedonia amesimama akimsihi na kumwambia, vuka huje Makedonia utusaidie. Alipokwisha kuyaona maono haya, mara tukataka kutoka kwenda Makedonia, kwa maana tuliona hakika Bwana ametuita tuwahubiri habari njema. Tukanoa nanga kutoka Troa tukafika mpaka Samothrace kwa tanga moja. Siku ya pili tukafika Neapoli, na kutoka hapo tukafika Filipi, mji wa Makedonia, mji ulio mkuu katika jimbo lile walipohamia Warumi. Tukawa tukikaa katika mji huu siku wa kadha wa kadha. Hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango tukaenda kando ya mto ambapo tulizani pana mahali pa kusali. Tukaketi tukasema na wanawake waliokutana pale. Mwanamke mmoja jina lake Lidia, mwenye kuuza rangi ya zambarau, mwenyeji wa Tiatira, akatusikiliza, ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana hayatunze maneno yaliyonenwa na Paulo. Kisha akabatizwa yeye na nyumba yake. Akatusihi akisema, kama mmeniona kuwa mwaminifu kwa Bwana, ingieni nyumbani kwangu. Akatushurutisha. Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi. Lakini Paulo akasikitika, akamgeukia yule pepo, akasema, na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, toke mtu huyu. Akamtoka saa ile ile. Basi bwana zake walipoona tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji.
Wakawachukua kwa makazi wakisema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi. Wanahubiri habari za desturi zisizo halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Makutano wote wakawaendea makazi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora. Walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani. Paulo na Sila akawatoa nje akisema, bwana zangu, yanipasa nifanye nini ili nipate kuokoka? Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nao utaokoka pamoja na nyumba yako. Wakamwambia neno la Bwana yeye na watu wake waliomo nyumbani mwake. Akawakaribisha saa ile ile ya usiku, akawaosha mapigo yao. Hata alipokwisha kubatizwa yeye na nyumba yake, akawaleta juu nyumbani kwake, akawaandalia chakula, akifurahi sana yeye na nyumba yake, kwa maana wamekwisha kumwamini Mungu. Kulipopambauka, makazi wakatuma watu, makazi wakawatuma wakuu wa askari ili wawaachie. Makazi wakawatuma watu ili wafunguliwe. Yule mlinzi wa gereza akamwarifu Paulo maneno haya akisema, makazi wamewatuma watu ili mfunguliwe. Basi sasa tokeni nje, enendeni zenu kwa amani. Lakini Paulo akasema, wametupiga mbele ya watu wote bila kutuhukumu, tena wametutupa gerezani. Wakaja wakawasihi, wakaja wakawaomba, wakaja wakawasihi. Na walipokwisha kuwatoa gerezani, wakawaomba watoke katika mji ule. Nao walipotoka gerezani, wakaingia nyumbani mwa Lidia, na walipokwisha kuonana na ndugu, wakaondoka zao. Haleluya.
Shangwe! Haleluya, haleluya, haleluya! Hakika Bwana ni mwema. Haleluya. Kwa kweli tunamtukuza Mungu kwa ajili ya binti huyu na kipaji ambacho sasa Mungu anaenda kukiweka ndani yake. Haleluya. Hakika Mungu ni mwema. Tunaamini kipo kitu ndani yake. Tunaamini Bwana atatenda makuu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele, kwa shukurani kwa jinsi ambavyo amemtumia binti huyu. Kukariri sio jambo la mchezo, yaani natakiwa uwe na muda wa kutosha, lakini Bwana ni mwaminifu, ameweza kumsaidia na kumkumbusha. Haleluya. Tunaamini.